بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruhu ala Lamiyat Sheikhul Islam, yani sherehe zilikuwa nyepesi, lakini tunasherehesha lamia tu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambayo tunaendelea nayo kama tulivyoanza kule nyuma alikuanza ya saili an madhhabi wa aqidati ruzika alhuda liman lilhidaya yasalu isma kala muhaqiqi fi qawlihi. Ile tulianza kule na madhehebu yake anataja kwamba wasahabati kullihim li madhhabun wa maddatul qurba biha ataqarrabu. Leo tunasoma katika, tunaendelea katika lamia yake anavyoendelea kusema, asema walmu'minuna yarauna haqqa rabbahum, anasema na waumini watamuona kwa hakika kabisa Mola wao. Wa ila samai bighairi kaifi yanzilu, na kutoka juu pasipo kaifi yoyote anatelemka Allah. Mu'minuna anasema ni jamiu almuslimina walmuwahidun muwahidin, yani Waislamu wenye kumpekesha Allah tabaraka wa taala ndio waumini. Ana anaposema bighairi kaifi, ay la na'lamu kaifa yanzilu lakin nu'minu bidhalik, hatujui sisi anatelemka vipi, lakini tunaamini kwamba anatelemka, lakini namna gani anatelemka hii hatujui, na si kazi yetu kujua, lakini kazi yetu kwamba madamu tunaambia anatelemka, basi tunaamini kwamba anatelemka. Anasema sharhi yake hii maneno haya, walmu'minuna yarawna haqqa rabbahum, na waumini watamuona hakika kabisa kumuona Mola wao. Wa ila samai bighairi kaifi yanzil, na kutoka juu mbinguni pasipo kaifia yoyote anatelemka, yani pasipo kujua sisi namna gani anatelemka, lakini tunaamini kwamba anatelemka. Anasema min aqidati ahli sunna wal jamaa, katika aqida ya ahli sunna wal jamaa al-imanu bi anna almu'minin, ni kuamini, yani katika itikadi yao ahli sunna wal jamaa ni kuamini kwamba waumini yarauna Allah ta'ala fil akhirah, watamuona Allah ta'ala akhira huko. Waqad dalla ala dhalika alkitabu wa sunna, na imejulisha hayo kitabu na sunna, yani Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma alayhi salaf, na wema waliotangulia wamekubaliana swala hilo kwamba waumini siku ya Kiyama Mola wao watamuona ayanan. Waman tabaahum, na vile vile waliowafuata hao salafu vile vile wanaamini hivyo biihsani, kwa wema. Qala taala, amesema Allah taala, wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zenye kung'ara, yani ng'ore zitang'ara kabisa, zitakuwa zinang'aa nyuso za waumini. Ila rabbiha nadhira, nyuso hizo zitakuwa zinamwangalia Mola wake. Ila rabbiha, kwa Mola wake, nadhira, Yani watakuwa wanamwangalia. Hii ila ina taadi katika nadhira, kwa hiyo ina maana ya macho kuona. Kwa ila rabbiha, kwa Mola wake, nyuso hizo nadhira zitakuwa zenye kumwangalia, zitamwangalia Mola wake. Wasiotaka hayo wengine madhehebu wanakwambia nadhira zitakuwa zenye kungojea, zinangojea nini na ila inafanya kazi gani? Hii Suratul Qiyama ya 22 mpaka 23. Wa hadithu Jariri, na hadithi ya Jariri, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, haika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema satarauna rabbakum, mtakuja kumuona nyinyi Mola wenu, kama tarauna alqamara lailatul badr, kama mnavyoona mwezi katika lailatul badr. Lailatul badr katika masiku haya mwezi 13 14 ya mwezi mweupe unang'ara ule, kama unavyoona vile, basi anasema Mola wetu atakumuona siku ya Kiyama kama tunavyoona ule mwezi. Alhadithi muttafaqun alayhi, hadithi refu hiyo, kachukua maneno hayo tu hapo kutaka kuelezea kwamba ushahidi kwamba tutamuona siku ya Kiyama, waumini watamuona Mola wao. Allah tujalie na sisi katika waumini. Alhadithi muttafaqun alayhi, muttafaq alayhi, ni mkubaliana Bukhari na Muslim kwamba hadithi ni sahihi na masahaba wengine. Waqad qala ta'ala, na hakika amesema Allah ta'ala fil kufari, kuhusu makafiri, kalla, hapana, sivyo hivyo, innahum, hakika yao hao makafiri, an rabbihim yaumaidhin, kuhusu mola wao siku hiyo, la mahjubun, watazuiwa, hawatamuona manake hawatamuona. Kalla, hapana, sivyo hivyo, innahum, hakika yao hao makafiri, an rabbihim, kuhusiana na mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubun, watazuiwa, hawatamuona. Aya 15 Suratu Tatfif. Anasema fala yuhjabu illa kuffar, hawatazuiwa kumuona isipokuwa makafiri. Ama almu'minun, ama waumini, fa innahum yarawnahu, hakika wao watamuona subhanahu, Allah aliyetakasika, yaum alqiyama, siku ya Kiyama, fi jannati naimi, katika pepo zenye neema. La yukhalifu fi hadha illa almubtadi'a, haendi kinyume na hivi akakataa akasema hawezi kumuona isipokuwa mtu mzushi, mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a, watu wa bid'a wanakanusha, kama wanakanusha mfano wao Jahmia wote wanakanusha, Ibadhia, Makhwarij wote wanakanusha kumuona Allah, wanasema haiwezekani kabisa umuone Allah. Na hiyo hayo ni tafsiri wanavyotaka wao. Sema ila rabbiha nadhira, maana yake zitakuwa zenye kungojea Mola wake. Hiyo aliposema innahum yawma idhin la mahjubu an rabbihim la mahjubun, kwamba watazuiwa, anasema wao watazuiliwa rehema za Allah, sio watazuiwa wao kumuona Allah. Wanasema hivyo, tafsiri ambayo ni batil. Asa min aqidati ahli sunna wa al-imanu bi af'ali llahi ta'ala, na katika aqida, itikadi za ahli sunna ni kuamini bi af'ali llahi ta'ala wa sifatihi, kuamini utendaji wa Allah, yani mambo anayoyafanya Allah, vitendo vyake anavyovifanya, kuamini kama anafanya hivyo vile vile, na kuamini kwamba na kuamini sifa zake zile anazosifika Allah al-ikhtiyariya, ambazo sifa ambazo yeye mwenyewe Allah kazichagua hizo, na vitendo ambavyo mwenyewe kachagua kuvifanya anavifanya, kanuzuli, kama vile kuteremka, walmajii na kuja, walghadhabu na kughadhibika, wasakhat na yani ghadhabu kughadhibika, wasakhati kukasirika, kughadhibika na kukasirika tu vingi tofauti hivyo. Wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo, kwamba Allah anasifika na mambo hayo. Wa annaha kama yaliku bijalalihi ta'ala, na kwamba hayo yote yanafanyika kama vile inavyokubaliana na utukufu wake Allah Ta'ala tu, sio kughadhibika wewe kama kwako wewe au kukasirika kwako wewe. La, huu kukasirika na kughadhibika kwake Allah ni kuna ikiana naye mwenyewe na utukufu wake yeye mwenyewe Allah tabaraka taala. Wa sifatu nuzul, na sifa ya kuteremka Allah, waradat fi ahadithi minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, zimekuja katika hadithi, yani kueleza jinsi anavyoteremka Allah na wakati gani anateremka, basi imekuja katika hadithi. Mfano hadithi hii, minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi hizo kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yanzilu rabbuna ila samai dunya, anateremka Mola wetu katika mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthi llaili al-akhir, pale inapobakia thuluthi ya usiku ya mwisho, yani kuanzia saa 8 za usiku kwenda zako 12 huko asubuhi. Wakati huo ikibakia hapo, Allah anateremka wakati huo katika wingu wa dunia. Sio kwa maana kuja hapa duniani, katika wingu anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dunia anateremka kutoka juu ya arshi huko aliko, anateremka ikifika saa hizo. Lakini alhadithi, hadithi refu na muttafaqu alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim kwamba hii hadithi ni sahihi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Ibn Uthaymeen Allah amrehemu, nuzulullahi ila samai dunya min sifatihi thabita, kuteremka Allah kuja katika wingu wa dunia ni katika sifa zake Allah ambazo zimethibiti, thabita lahu, zimethibiti kwake yeye, bisunnati wa ijma'i salafi, katika sunna na makubaliano ya wema waliotangulia. Wa huwa nuzulu alhaqiqi, nako kuteremka kwenyewe ni kuteremka kwa uhakika kabisa, ambao yaliqu billahi ta'ala, uteremkaji ambao unakubaliana naye Allah ta'ala. Ukitaka kuyaona maneno ya Uthaymeen hayo, sherehe imeendelea bado, Angalia kitabu kinaitwa Sharh Lum'at, Sharh Lum'at, sahifa ya 33. Ukienda huko utayakuta sherehe hiyo kaelezea Ibn Uthaymeen. Hadha, hii ni sherehe ya maelezo aliyosema shekhe, walmu'minuna yarawna haqqa rabbahum wa ila samai bighairi kaifi yanzilu, na waumini watamuona haka kabisa kumuona Mola wao na katika kuja katika kutoka katika mbingu pasipo kuleta kaifa yoyote, anatelemka na tunaamini kwamba anatelemka, lakini namna gani anatelemka hilo hatulijui, lakini tunajua kwamba tunaamini kwamba anatelemka. Ndio sherehe yake hiyo tulioisoma hapo. Insha Allah taala tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata pale anapoendelea bado katika lamia yake aliposema wa aqra'u bilmizani wa uqirru bilmizani walhaudhi alladhi, kama hiyo darsa ijayo insha Allah tutakuja kuelezea hii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.